Visa vya dhulma za kijinsia pamoja na watu kujitia kitanzi vimeongezeka nchini haswa tangu kuchipuka kwa janga la COVID-19. Kutokana na kero hiyo, mama mmoja kutoka eneo la Burnt Forest, kaunti ya Uasin Gishu, amejitwika jukumu la kuhamasisha jamii nyumba kwa nyumba. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka alikutana na mama huyo katika kampeni yake dhidi ya changamoto hizo.
Pata alidungwa hapa, akadungwa mbavu.
Visa vya aina hii vimekithiri katika maeneo mbalimbali. Beatrice Kimani, mhudumu wa kijamii katika eneo la Burnt Forest, anakamilisha majukumu yake ya nyumbani kabla ya kuanza safari yake ya kuhamasisha jamii kuhusu dhuluma za kijinsia.
There has been an increase in cases of gender-based violence, and basically it's because of the frustrations that have resulted. Most of the time when you see someone perpetrating any form of violence, they likely are going through some form of psychological distress, and they probably don't know better ways of coping. So that if it's a spouse who has lost a job, they feel very frustrated that they cannot provide for their family.
Mimi niliolewa, nikaishi na mzee, lakini shida zikakuwa mingi sana, vita, akaanza kuvuta bangi. Unfortunately tukaachana.
Kituo chake cha kwanza ni eneo la Kahuho Burnt Forest.
Mama ambaye alikatakata.
Hapa wanandoa na majirani wanapata fursa ya kuelezea changamoto zao pamoja na visa ambavyo wameshuhudia.
Kulingana na vile tumefunzwa kuhusu amani, imetusimamia sana. Nikajifunza ya kwamba mimi kama mama sio lazima nigoje mzee anilete, kwa sababu sana sana mizozo inakuja kama kwa nyumba kama hakuna chakula.
Wakati mama anapokosa na nimezoea kumletea mahali pale, anaona kuna jambo ambalo silitendi. Kwa hivyo anaanza ugomvi.
Beatrice anatumai kuwa juhudi zake za kuhamasisha umma zitaleta utulivu na amani katika jamii.
Mara nyingi wakati baba na mama wanazozana, watoto ndio huwa wanaumia na watoto wanakuwaga victim ya mambo ambayo huwa yanatendeka katika boma zetu. So mimi ningehimiza tu watu waweze kukaa chini, watatue matatizo yao.
Beatrice ameweza kufikia familia 40 na anatumai kuwa juhudi zake zitaleta mabadiliko katika jamii.
Nimeenda nikiambia watu, kabla ujiue, kabla utupe watoto, kabla uachane na nyumba yako, wacheni tuongee.
After you have talked to someone, you look for alternative ways of coping, remaining positive, that you can count your blessings despite the circumstances.
Gabriel Kudaka, NTV.